Kupindukia. Swali la pili, fafanua njia za kukabiliana na gharama ya juu ya maisha hasa katika enzi ngumu. Kwa hivyo muhimu hapa ilikuwa mada iwe kukabiliana, njia za kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Ulikuwa unapaswa kuandika hivyo sehemu upande mmoja peke yake, na usitoe namna ambavyo gharama inapanda. Unaelezea tu njia za kukabiliana peke yake na gharama ya juu ya maisha. Namna hizo usiweze kusema oh, gharama haya kwanza unaweza kusema gharama imepanda, si ndio? Lakini kutoka hapo uzungumzia njia peke yake, zile njia za kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Usianze, kuna mwanafunzi hakuzungumzia zile insha nimesaisha njia za kukabiliana na gharama hii ya juu ya maisha. Amezungumzia oh, gharama imepanda ya mafuta. Sasa sijui ni mafuta ya kupikia, sijui ni mafuta ya petroli, sikuwa naelewa. Alikuwa anazungumzia tu jinsi ambavyo gharama imepanda. Kwa hivyo mtahiniwa aeleze hoja mwafaka. Baadhi ya hoja ni kama serikali iongeze wafanyikazi mishahara kulingana na viwango vya maisha. Kwa hivyo serikali iongeze wafanyikazi mishahara kulingana na viwango vya maisha. Benki zihimizwe kupunguza riba zinazotokana na mikopo inayochukuliwa na wananchi. Kwa hivyo benki zihimizwe kupunguza riba zinazotokana na mikopo inayochukuliwa na wananchi. Riba hapa kwa maana ya interest. Kwa hivyo zipunguze ile interest, ndio unaambiwa hivyo ndio riba. Kwa sababu baadhi walikuwa wanaandika interest na wanaweka kwenye nukuu. Serikali ipunguze gharama ya matumizi ya fedha za umma. Hivyo ipunguze gharama ya matumizi ya fedha za umma. Bei ya bidhaa idhibitiwe, ndio wasio na mali wasilaghaiwe, yani wasiibiwe. Bei ya bidhaa idhibitiwe, ndio wasio na mali wasilaghaiwe. Wananchi wahimizwe kuzipa kipaumbele bidhaa zinazotengezwa humu nchini kuliko za nje ya nchi. Wananchi wahimizwe kuzipa kipaumbele bidhaa zinazotengenezwa humu nchini kuliko za nje ya nchi. Na bado usifikiri Wakenya bado wametimiza hili. Kila mtu anakwenda Eastleigh kununua nguo, hizo zote ni za nje. Eastleigh, wachana na Gikomba. Gikomba ndio unajua nje tu. Eastleigh zote ni za nje. Zile za hapa nchini tunatengeneza, tunapeleka wapi? Tunapeleka nchi za nje za ng'ambo. Tunapeleka zote. Na hata ukizipata zile ambazo zinakuwa mbovu mbovu wanaleta hapa zinakuwa bei ghali. Kikotech Kitui wanazi kwa duka yao. Kwenye duka lao unaweza kushangaa. Tuendelee. Serikali kupunguza kodi. Kodi inaitwaje kwa Kiingereza? Tax. Viwanda vingi vijengwe na vifufuliwe vilivyoporomoka ili wananchi wengi wapate ajira. Viwanda vingi vijengwe na vifufuliwe vilivyoporomoka ili wananchi wengi wapate ajira. Kupunguza kudorora kwa shilingi ya Kenya dhidi ya fedha za kigeni. Kama dola sasa iko 140. Euro iko 160 inaelekea 70, 60 na kitu. We, hata sijui nitakwambia nini. Viwanda vingi vijengwe na vifufuliwe vilivyoporomoka ili wananchi wengi wapate ajira. Kupunguza kudorora kwa shilingi ya Kenya dhidi ya fedha za kigeni.
Na mwisho, kuboresha miundo msingi kama vile barabara, reli, usambazaji wa stima na maji ili kupunguza gharama ya usafirishaji. Kwa hivyo ndio maana tunasema uboreshe miundo msingi kama vile barabara, reli, usambazaji wa stima na maji ili kupunguza gharama ya usafirishaji. Ubaya wa shilingi kudorora ni nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Kenya tunanunua kutoka nje, si ndio? Kama mafuta ya gari, si ni hapa hapa? Kwa hivyo usifikirie hivyo. Alafu kuna vitu vingi sana ambavyo tunalipa. Hata wakati unalipa DStv unalipa na dola.